Kitu umeandika bilioni 87 alafu hamjanywa hata,
Ile nimetumiwa, sio ya kwangu.
haujaandika wewe, yaani kwamba
Yaani wenyewe
Wamenitumia wenyewe kwamba tusaidie mashabiki hao, tusaidie kupaza sauti.
yaani wana mashabiki wa
Huyu bwana hajawahi kutunywesha hata supu ya mbuzi, maana uko ngamia mbali, hata supu ya mbuzi hajawahi kutunywesha. Leo hii anatudai bilioni 87. Ya kweli hayo? Nikawaambia mimi nisiweke neno, nitachukua ujumbe wenu nitaenda kuupandisha. Kwa hiyo watajibiana wenyewe kwamba hiyo 87 bilioni ilifika fika vipi? Ulimlipa nani? Uliitumia wapi? Unajua sometimes maelezo yanatakiwa yatoke kwenye hela. Unajua hela sio kama ni kitu tu kama cha kawaida kawaida. Hela ni kitu sensitive. Toa maelezo.
mambo ya Brother T
Toa maelezo vizuri. Bilioni hizi ulitoa msaada, msaada gani? Ulinunua sabuni za kuogea? Ulinunua mataulo? Ulinunua nini ambao unasema ni charity? Toa maelezo. Hiyo ndio hela. Kwa hiyo wamenituma na mimi nikaposti pale, bwana, watu wanasema hujawahi kuwanywesha hata supu ya mbuzi, unadaije bilioni 87?
Hivi kumbe ile supu inahesabika kule.
Sasa ndio watu wameuliza, kwa sababu sisi huku bosi wetu kashatugea mpaka supu ya ngamia, lakini akifanya mahojiano yeye anasema Yanga bingwa, lakini wenzetu hata supu ya mbuzi hawajawahi kuonja. Deni lishafika bilioni 87. Yaani tusipokuwa makini, deni la Aviola
inakaribiana na la taifa.
deni la Ndio jana nimeshtuka ndugu zanguni ni waandishi wa habari.